Rafiki yangu, vipi? Mbona unashangaa? Karibu, hapa ndo ninapoishi. Hii ni nyumba yangu.
Ke? Wewe unaishi humu kwenye jumba lote hili? Kwanza hii ni nyumba yako au umepangisha shoga yangu? We, jamani watu mnaishi.
Ndiyo, hii ni nyumba yangu, sijapangisha wala nini. Amini, hii ni nyumba yangu. Kwa nini mbona unashtuka? Mbona mambo madogo haya?
Wenzetu mmeshajipata jamani, yaani mmejipata. Ah, rafiki yangu wewe ni mtu mwingine. He, jamani, nyumba umejenga hii? Ha, hata siamini mwenzangu. Unajua siamini.
Kwa ajili gani sasa uamini jamani? Nimejenga hii nyumba mimi. Mbona mambo madogo hayo? Haya mambo yanawezekana. Eh? Hii ni historia ya siku nyingine rafiki yangu, nitakuhadisia vizuri, ila nyumbani yangu nimejenga, amini, au nikakuonyesha hati ndio utaamini.
Hongera rafiki yangu. Yaani unajua siamini mpaka sasa hivi, ila tu kwa kuwa ni wewe umeniambia inabidi tu niamini. Hongera mwaya rafiki yangu, yani jamani, yani mimi nataka tu unihadisie. Yaani hiyo siku nyingine mwenzangu unaona mbali, nipe na mimi mbinu.
Poa. Ila rafiki yangu, iwe siri yako. Nisije tena nikayakute huko mtaani au nikayakute ofisini au sijui wapi. Bwana, hii nyumba nimejengewa. Kuna babangu mmoja hivi, sema baba alishafariki. Ndo alinijengea hii nyumba, maujanja ujanja yangu. Ndo hivyo, mtoto wa mjini mimi. Hapa ni mjini shoga yangu. Changamka.
We, mimi nikajua bosi amehusika, kwa hiyo bosi hahusiki chochote.
Ila nawe anahusika, kwani asihusike sasa? Yaani ni kama tukamalizie nyumba. Lakini nyumba ni yangu. Na sio kwamba nimemuomba hela moja kwa moja eti na kwamba nataka sijui anifanyie finishing nyumba. Ila anazonionga ndo najengea. Nafanya mambo yangu. Nishakwambia hapa mjini. Ho.
Hey, kweli wewe mjanja jamani. Na sio tu mjanja, una kismati hasa. Yaani una bahati. Vipi na ule kibentini wako vipi? Yeye kwani ana hela?
Ushasema kibenteni atatoa wapi hela? Shilingi 100 ana. Ila kwangu marufuku hakanyagi hapa. Tunakutana huko tunamalizana. We, aje aniharibie kwa babangu. He, sitaki mambo hayo. Sema tu ndio hivyo, vibenteni muhimu shoga yangu.
We shoga yangu we noma. Ah, yaani we ni mwanamke na nusu. Jamani, kumbe mjini tusiona watu wana mafanikio eh? Ha. Ah, yaani umenifunza jambo.
Ndio hivyo mwaya, usione mjini watu wana mafanikio. Tunatumia akili na nguvu nyingi sana kumiliki hizi pesa. Kwa hiyo na wewe changamka. Wacha kushinda hapo unalialia. Wewe unafikiri ile kazi inaweza kukufanya ukawa na mambo makubwa kama mimi? Changamka, changamkia wa baba wewe. Shosti, yani umependeza. Kazi imeshaanza kukupenda. Yani. Yani umependeza. Tofauti na ulivyokuwa umekuja jamani. Sasa hivi ushazoea ofisi. Umewaka rafiki yangu. We naye mbona kupendeza kaida yangu? Na nilipokuja nilikuwa hivi hivi, kwani nilikuwaje? Yani amna. Ulikuja tu uko hivyo hivyo. Vipi huko? Bosi ameshaingia au? Bosi kashafika mbona muda mrefu. Inaonekana wewe ni wa muda mrefu hapa na unajua mambo mengi kuhusu ofisi. Yaani wewe, ninavyokuona mbea mbea, yaani utakuwa rafiki yangu. Yaani wewe ni mbea. Ni kweli mimi ni wa muda mrefu hapa.
Ila mambo ya ofisini hayanihusu kabisa. Yaani hapa mimi nafanya tu kazi. Sijui chochote. We, unajua bwana. Yaani unajua. Inaonekana wewe bosi anapenda penda mademu mademu eti. Tena kicheche haswa. Yaani hapitwi na jambo. Yaani hey, kuwa makini. Mdomo koma mimi. Bwana, nenda kaendelee na kazi zako, nipishe.